Thank you na asante sana for subscribing to the Siasa Hub channel so that tujuzane, tuelimishane na tuchambue pamoja. By the way, that is why nawaambia ni vizuri uniachie comment so that you can express your views, because we are free to express anyone's views. Kama unafikiria otherwise, mimi nakuruhusu. This is our channel. This is our channel. It's not my channel, it's not your channel. Ni channel yetu. So please, sometimes ni vizuri kuexpress maoni yako pia, kwa sababu maoni yako ndio yananisaidia natengeneza video ingine. And also thank you for subscribing. Kindly subscribe, we grow together. Rigathi Gachagua has now decided to dismantle the president of the Republic of Kenya. Hivi karibuni, by the way, the president has been seen camping in Mount Kenya. Kumbuka kwamba amekuwa Mount Kenya last weekend, the other weekend, leo amekuwa huko, juzi amekuwa huko, jana amekuwa huko. So he has started launching and relaunching some programs, some projects in the mountain. The other day alikuwa Tharaka Nithi kwao Kithure Kindiki. Jana amesema kwamba lile daraja la Nithi Bridge atalitengeneza, ashapeana pesa na vile vile contractor ako site. Kumbuka KTN ilikuwa imemuonyesha juzi on the lies of the president diaries za 6 months. Wakafika ground wakapata hakuna contractor, but now the president is claiming kwamba kuna contractor kwa ground kwa ule mto wa Nithi. So I guess Riggy G is tired of him. Rigathi Gachagua has addressed him directly na amesema kwamba sasa hata akitembea eneo la Mlima Kenya, hata akipeana mabilioni na mamilioni ya pesa eneo la Mlima Kenya, Mount Kenya is out of reach of William Samoei Ruto. That is according to our former president, that is, deputy president, that is Rigathi Gachagua. And from the few, kwa sababu tumekuwa tukiona yale ambayo yanafanyika, tumekuwa tukiona yale ambayo yanaendelea eneo lile la Mount Kenya. Watu hawashangilii Ruto vile ambavyo walikuwa wanamshangilia hapo awali. Watu hawashangilii Rigathi Gachagua vile ambavyo wamekuwa wakimshangilia hapo awali. Sorry, watu hawamshangilii Professor Kithure Kindiki vile ambavyo walikuwa wanamshangilia hapo awali. Pia watu hawashangilii Rigathi Gachagua vile ambavyo wanamshangilia hapo awali. Sasa hivi Rigathi Gachagua anaonekana kupendwa zaidi vile ambavyo alikuwa anapendwa wakati ambapo alikuwa naibu wa rais. Sasa upendo umeongezeka, lakini Kithure Kindiki inaonekana kwamba amepoteza ufuasi. Vile ambavyo amekuwa deputy president ndio ufuasi umemtoka kulingana na vile ambavyo tunaona. So the former deputy president has told off President Ruto kwamba hata aishi Mlima Kenya. Kumbuka kwamba alisema anataka kujenga state lodge pale Embu County kwa Sere Mbarile, lakini wengi walikuwa wanapinga, lakini ashaanza ujenzi katika ile forest. Nadhani ni njia moja ya kugrab ile forest, eh? So the deputy president, the former deputy president amemwambia rais hata akiishi Mlima Kenya, people of Mount Kenya are fed with him, with his lies. Is it true? Wewe kwa mtazamo wako ukiona Rais Ruto akiendelea kwenda Mlima Kenya vile ambavyo ameanza kwenda leo, kesho, kesho kutwa, huenda akawarejesha ama washamtoka? Kwa mtazamo wako, if the president continues with his journeys to Mount Kenya, will he lure them back ama he lost them, he lost them, that is it? Is there a probability kwamba watu wa Mount Kenya watamrudia rais ama walishaenda kitambo? Ama walishatoka kitambo? What is your take as my potential and honorable viewer? Ukiangalia vizuri siasa yake, unajua tuko Kenya zote. Nataka nikuulize tu swali rahisi. Tuko Kenya zote. Rais hivi karibuni ameanza kufanya misururo ya maendeleo na projects na vile vile safari kwenda eneo la Mlima Kenya. Juzi amekuwa Tharaka Nithi, jana alikuwa Embu, leo sijui wapi, lakini zote ni Mount Kenya. Alikuwa anatembelea eneo la Luo Nyanza, lakini ni kana kwamba ameona Luo Nyanza imegawanyika, ameona Luo Nyanza tangu Sifuna achukue usukani eneo la magharibi mwa Kenya na part of Luo Nyanza, the president has changed tune. Now he's playing the politics of Mount Kenya. He's now back to the mountain. Do you think him going back to the mountain, he will lure them? He will have them back? Is it possible? Is it a possibility? Unaona rais akiendelea kufanya hii mkutano anafanya kwenda Mount Kenya, huenda akawarejesha wale watu wa mlima Ama walishatoka, walitoka? Please follow, subscribe, subscribe, subscribe. Nitashukuru sana. Utanisaidia sana so that we grow together, tuchambue pamoja. Kama swali nimekuuliza, I need to hear your comment please. Tafadhali niachie ujumbe wako hapo chini. Unaona Rais Ruto akiendelea kufanya hii safari zake za Mount Kenya? Will he bring back the mountain ama ilishaenda ilishaenda? Kindly subscribe, let me hear from you.